Hello viewers, leo nataka tuone jinsi ya kutengeneza pots, yani nyungu maridadi zaidi. So nyungu hii inatengenezwa kwa style hizi hapa. Nachukua machine ili nikuonyeshe. Tazama mtazamaji. Okay, mtazamaji, nyungu yetu ndio hii. Tunaendelea kutengeneza sasa. Tunaipika kitu, kuna machine tunaipika. So mtazamaji, nyungu yetu inaendelea kukua ready kabisa, inaendelea mtazamaji. So mtazamaji, ukitaka nyungu ama nyungu yoyote ama pot ya maua, mtazamaji, piga hii namba yenye iko hapo kwa screen na tutaweza kuwasiliana, ama WhatsApp namba yangu yenye iko hapa kwa hii chini ya screen. Mtazamaji, utafiti huu nimeujua kutokea since 2018. Lakini nimepatana kampuni moja kubwa sana, kampuni kwa jina la Jofset Company. Mtazamaji, ukikuja hapo mtazamaji, utaweza kupata vifaa zote kabisa mtazamaji, na utaweza kufurahia kabisa nyungu yako ya maua. Mtazamaji, pia tena ni vizuri kabisa kukuwa na urembo katika kwa boma, kwa sababu sio vizuri kupanda maua. Kupanda maua kwa mikebe sio vizuri kabisa. Unachukua at least unanunua kanyungu kako mtazamaji, na unakatengeneza vizuri, unapanda tu maua ndani. Pia tena maua inafurahia. Unajua tena maua huwanga haitakangi mahali kuna stress. Unajua kwa mkebe lazima maua ikuwe na stress. So mtazamaji, nyungu yetu ndio hii, tunaendelea Na ukihitaji nyungu hii ama nyungu yoyote, sisi tunatengeneza. So mtazamaji, sisi tunatengeneza kila nyungu. Mtazamaji, ukihitaji nyungu hii ama ukihitaji mahali penye ambapo wanauza nyungu hii ni Wangige. Ukifika hapa Shura, piga hii namba 07 57 06 53 46. Narudia 07 57 06 53 46. Mtazamaji, hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp. Unaweza WhatsApp uniambie ni nyungu gani yenye unataka ama ni maua gani yenye unataka. Mtazamaji, tutatengeneza kila nyungu. So mtazamaji, nyungu yetu ndio hii, pato inaendelea kukua. So tutege kabisa, tuangalie vile itaundwa. Mtazamaji, hii ni nyungu kwa jina la Blanda. Mtazamaji, epu angalia, tazama wewe mwenyewe na macho yako na utaweza kuona. Mtazamaji, nyungu yetu sasa tumeimaliza kuitengeneza. Sasa ni kuwekaweka tumaritati, 1 2 1 2 hapo hivi hivi kutengeneza.
Ili yani ikue kitu yenye inapendeza mtu, unaona? Ukitaka kuuzia mtu kitu lazima ikue inakupendeza. So mtazamaji, naweka urembo kidogo, halafu kidogo kuchukua kakichanuo kuweka maridadi ili yani hiyo kitu hata at least ikiwa mahali inaonekana ikiwa beautiful, beautiful. So mtazamaji, napatikana katika sehemu za Shura, sehemu za Wangige, Shura area. So mtazamaji, kanyungu ketu ndi yako, kuwekaeka yoyoyo, tumaridadi kidogo, aha, kukadungadunga kidogo, yani ili kakue kazuri. So mtazamaji, kanyungu ketu ndi yako kamekamilika kabisa, kako sawa. So ni kukafinish, kukatengeneza, ni kusmooth hapo kwa mdomo. So kameisha mtazamaji, kanyungu ketu kameisha mtazamaji, ndiako. Unaona kanyungu kazuri ndiako sasa. Mtazamaji, kanyungu ketu ndiaka kakiwa kakamili kabisa, kutengeneza pale kidogo pale kwa mdomo ndio ili yani isikue, yani mtazamaji, kutengeneza kitu mzuri, kitu yani hata ukipanda maua ndani, maua inafurahia. So mtazamaji, maua pia wanga inafurahia na inahitaji pia kuwa mahali pazuri. Usipande tu maua juu umepanda, hapana. Ukipanda maua tu juu umepanda, utaona hiyo maua hata yenyewe haina afya kabisa. So mtazamaji, ukitaka maua yako igrow vizuri, ukitaka maua yako ikuwe smart, ipate healthy, mtazamaji, chukua nyungu. Chukua nyungu, weka mchanga ndani, kambolea kitoko, panda maua yako. Mtazamaji, utaona hiyo maua imemea kweli kweli. So mtazamaji, hiyo ndio lesson yetu ya leo, kutaka kukuonyesha kanyungu. Mtazamaji, tumeweza kutengeneza kanyungu kenyewe vizuri mtazamaji. Ndiaka sasa nimekamaliza kanyungu ketu ndiako mtazamaji. Sasa kako sawa kabisa. Imengoja tu kukaushwa, kaende kwa jua, kakauke, kakikauka basi ukuje ununue. So mtazamaji, ukitaka haka kanyungu ama na zingine mingi, piga hii namba 0757065346. Mtazamaji, hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp. Mtazamaji pia, ikishakauka wanga tunaleta hapa, tunapanga kwa kiln, halafu tunaichoma mtazamaji. Tazama vile moto ilivyo huku ndani mtazamaji, kuna moto zaidi, so pia tena inahitaji kuni mingi. Ni moto. Nasikia hapa mtu ananiuliza ati wanga tunaingia huku ndani aje? Usiwe na wasiwasi, wewe fika huku, ukitaka kunipata andika hiyo namba na unipate. Mtazamaji, pia tena zikimaliza kutoka kwa kiln ndio hizi sasa. Ndio hizi sasa ziko katika, sasa hizi ziko ready kabisa, zinaweza chukuliwa anytime, any. Sasa ndio hii nyungu. Unaona sasa nyungu imekamilika, iko sasa imeiva kabisa. Unaweza panda maua, kupaka ile rangi, unakuja unanunua na unapaka ile rangi, ile rangi wewe mwenyewe inakupendeza. Labda kuna mwingine inampendeza ya kuna ingine inampendeza ya red, kuna mwingine inampendeza ya grey. Mtazamaji, maua ni mzuri kupanda, maua inaleta afya na furaha pia kwa boma. Mtazamaji, tazama ni furaha gani, ukiwa tu umekaa mahali kuna utulivu. By the way, inasemekana mahali kuna maua kuna utulivu, utulivu wa makini sana. So mahali penye kuna maua, mtazamaji, kuna utulivu, utulivu wa ajabu mtazamaji. So ukitaka hii nyungu, piga hiyo namba mtazamaji, na utaweza kupata bidhaa ama product zetu kabisa.
Mtazamaji, naomba tufike hapo kitoko. Ndio hii maua. Unatazama nyungu, nyungu maridadi kabisa. Nyungu imeumbwa ikaundika. Imeundwa ikaundika. Tazama ile maua iko ndani mtazamaji. Alafu niambie, just you can imagine hii maua ikiwa kwako kwa boma. Vile watu wanaweza kusema. Hii mtazamaji, si eti ni lazima mwenye ananunua hizi vitu, si eti lazima akuwe tajiri. Hata wewe ni tajiri mtazamaji. So usione ati wewe ni maskini. Hakuna mtu maskini katika hii dunia. Na ni kwa bei nafuu, sio kwa bei kali mtazamaji. Ukitaka tuongee nyungu hii kwa bei, piga hii namba yenye iko hapo kwa screen. Na tutaweza kupatana na tuongee mengi zaidi. So mtazamaji, hii ndio nyungu yetu. Tazama ile maua iko ndani mtazamaji. Ni maua, sio pesa mingi sana, si do mob sana. So usiogope, si pesa mingi. Hata ikiwa pesa mingi bado tumekuundia, tumekutengenezea nyungu za bei yako. Yaani lazima uende utengeneze boma. At least mgeni akikuja hivi anaanza kukusema, yani, kwa nani ameunda boma kweli kweli. Kwa nani? So mtazamaji, ni vizuri sana. Pia tena maua ina baraka. Ukitaka ukuwe na baraka nyingi sana, panda maua. Maua iko na utulivu na iko na mvuto, mvuto wa vitu mingi zaidi mtazamaji. Na hata hautaona ukiteseka, hauwezi ukiona ukiteseka mtazamaji. Panda maua kwa wingi, nunua nyungu mtazamaji. Kuna nyungu design mingi, sio hii tu, zenye nimekuonyesha ni kidogo, ni chache. Kuna mpaka bata, mpaka hadi wewe mwenyewe mtazamaji. Mtazamaji wewe mwenyewe ukitaka kutengeneza kwa matope, kwa mfano, yani mfano wako, tunakutengeneza pato kwa bei nafuu. Mtazamaji, pia tena tunatengeneza nyungu kama vile jazz. Jazz mtazamaji ni nyungu kama vile ukiona hii yenye iko hapa chini yenye hii mistari mtazamaji, yenye iko ya hii mistari tatu, hiyo ndio inaitwa jazz. Na kuna planter, kuna planter mtazamaji. Planter ni ile nyungu yenye iko ni ndogo kwa hiyo jazz. So mtazamaji, kuna hii inaitwa trumpet mtazamaji. Tazama tu urembo ulio na hii nyungu kwa jina la trumpet mtazamaji. Yaani mpaka hata we mwenyewe unasikia uko sawa kabisa. Ukikaa mahali kuna maua unakaa kwa utulivu. Unakaa yani uko sawa kabisa. So mtazamaji, ningeomba leo nakushukuru, ni asante sana kwa kunisikiza, kwa kunipa muda wako. Kama huja subscribe, naomba usubscribe mtazamaji. So mimi nauza hizi bidhaa. Ukitaka bidhaa ya aina yoyote ya urembo katika ya boma, kitu kama maua, nyungu ya maua hivyo mtazamaji, mimi natengeneza. Unaweza ukaniita pia kwako. Ni vitu mingi sana zenye natengeneza mtazamaji, sio hizi tu. Ni vitu mingi sana zenye natengeneza. So mtazamaji, ni vizuri sana kupanda maua. Asante sana. Kama wewe ni mgeni, naona kama wewe ni mgeni katika hii channel, naomba usubscribe katika hii channel ndio uweze kupata next video. Nataka kukuonyesha nyungu iliyo ya ajabu zaidi katika hii dunia. Na hiyo mfano imefanyiwa utafiti kwa miaka mingi sana mtazamaji. So ukihitaji nitaenda kutengeneza hiyo video, usubscribe utaipata. Yaani watakuletea notification, then wewe mwenyewe utaona. Video ya pili itakuwa tamu zaidi mtazamaji. Kama vile uonavyo, niko na vitu bidhaa, product smart.
Product smart kabisa mtazamaji, kwa bei nafuu, so usiogope kabisa kukuja katika mahala hapa mtazamaji. Subscribe hii channel, like hii video, share, alafu comment. Ukicomment hiyo pato pia ni poa sana mtazamaji. Mtazamaji, uwe na wakati mwema, tupatane kwa next video. Wacha hii tufike hapo mtazamaji, asante.